Nilisema hapa, na ukitaka kujua siasa yangu inaangaliwa faa. Nilisema Ruto amechukua kamba akaweka kwa watu wa ODM, wanajinyonga wenyewe pole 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 pole, unakufa kama umenyamaza kimya na shida zako. Nilisema hapa, wakaniambia oh, napinga watu nafanya nini? Nikasema sawa. Wale walikuwa wanasema wako kwa serikali ndio hao wanasema
Bwana, mimi niko kwa serikali.
tena. Wamesema hapa hata wiki moja ijaisha, ati tupende tusipende, Ruto anaenda mpaka 2032.
Swali.
Tena wanasema ni ngumu.
Question. Kuna question.
Which is which?
Kuna question.
I'm ready to take a question.
Ona mheshimiwa kutoka Mumias East.
Can you ask me?
Mimi kama moja kama 1 hour. Niko kwa serikali ndani.
Hiyo ni question ama ni kuchangia?
Sijatoka. Ni unasema watu walikuwa nje. Mimi niko.
Kwani we hiyo ni kuignore.
Ignore hiyo, so question ignore.
Wanjala.
Can you go and stand there? So, Mr. Speaker, sisi kama vijanani naongeanga hapa kila siku bwana.
Wewe ni kijana.
Unajua shida ya Omosh, yeye akiongea ukimjibu ananyesha kwa media, lakini yeye akiwa pale ukiongea anakujibu. Oh, huwezi nipiga wewe, labda nikuwe marehemu. Mr. Speaker, mimi nitasema hivi, nilisema hapa na nitarudia, sisi vijana ndio viongozi wa kesho. Tuache kujichanganya. Hii mambo ya kujichanganya tuachane nayo. Kuwa na msimamo. Huwezi kuja hapa uniambie ati Ruto hawezi ingia, unasema Ruto anaenda 2032. Tena unakuja unasema hatuna option. Unapinga Kalonzo tena kidogo ati Kalonzo ndio the best. Tena hivi hivi ati Ruto anaenda. Which is which? Kuwa na msimamo. Ukitaka Wakenya wakupende, kuwa na msimamo. Wacha kuwa fisi. Inaenda huku wanapakua, huku chakula iko tayari, inaweka hivi miguu, inapasuka. Inapasuka. Mr. Speaker, mimi naongea hivi kama Nuru Okanga. 2027 the best candidate hii Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Upende usipende, tutakulazimisha na tutakulazimisha, utapiga kura kulingana na njaa yako. Njaa ndio itafanya upige kura. Huwezi niambia Ruto, saa hii Ruto anatembea tu anasema nimefungua barabara. Mumesikia Ruto akisema amefungua kampuni mahali? Mumesikia? Si ni tapu ya maji. Katiba inasema ni lazima ukuwe kwa mazingira safi, maji ukunywe, ulale mahali pazuri. Kazi ndio hao viongozi tunachagua waende watufanyie kazi, si kufungua tapu ya maji na barabara. Katiba inaeleza lazima tukuwe na barabara ndio mizigo ibebwe. Kazi ya rais ni kwenda nje kuongea na wale wadosi wa nje, nataka kampuni leta, niko na nafasi. Ruto ile kitu angekuwa anafanya saa hii ni kuhakikisha zile kampuni zimeanguka zinafanya kazi, sio kwenda Kisii kufungua barabara kilomita 10, si kwenda Western kufungua tapu ya maji na ndoo ya 200. Kazi yenye mimi naweza fanya ndio Ruto anafanya kazi ya kufungua tapu. Kwani ukinipea tapu na ndoo nakosa kufungua maji ifanye kazi? Mimi ni Nuru Okanga, hata kama sijasoma, lazima tuelezane ukweli. Na mimi niliambia hapa watu wa Azimio, hata mimi ni mtu wa Azimio, niliambia hapa nyinyi, Mbadi alikuwa anapinga finance bill. Jana niliona Mbadi nikashindwa, huyu ni Mbadi mmoja ama ni Mbadi wawili wamegawanyika. Hata Wakenya wanashangaa. Yaani mtu akiwa nje anajifanya ng'ombe, akiingia ndani anakuwa kondoo. Mbadi amekuwa kondoo, iron shit. Mbadi mmoja ndiye alikuwa anapinga finance bill, anasema bwana, when I'm talking please allow me to express message. Don't take any question, question, question. Ni allow nipase ujumbe kwa Wakenya. Maswali zingine zikapa za nonsense. Can you continue to ask me question? Come.
Haya, ni sawa. Mr. Flo, sijakataa. Nimesikia umesema Mbadi ndiye alikuwa ana oppose mambo na finance bill.
Saa hii ako kwa hiyo nini? Hiyo Treasury.
Treasury.
Mbadi akiangalia hiyo kitu yenye alikuwa anapinga hiyo wakati ndiye anatoa na anaweka mzuri. Hiyo mambo iendelee.
Mzuri gani?
Hivyo ndio najua.
Mr.
Ya pili.
Go back, go back, go back, go back, go back. You are wasting my time. Go back. You are wasting my time. Go back. Mr. Speaker, hakuna kitu memba ananiambia ati Mbadi ameangalia ati kuna zile mbaya anatoa. Hivyo ndio Ruto alituambia kuna vitu mbaya zinatolewa, mzuri ziweke. Hakuna kitu unaniambia hapa. Mbadi inafaa ajue venye alikuwa anapinga, hata pia mimi napinga. Hatutaki hiyo mswada, na akileta tunambandua ofisini. Gen Z wako na wako imara.
Kwa barabara.
Gen Z wako. Mr. Speaker, unajua sisi kama wananchi, let me tell you something. Usifikirie venye Raila ameungana na Ruto, Gen Z hatafanya maandamano. My friend, hiyo ndio upumbavu na ukirimbita mko nayo hapa.
Wajaungana, Raila hajaungana.
Ati kwa sababu baba Raila Odinga ako huko amepeana siezi kwa mkopo, ati maandamano haitakuwa Kenya. Let me tell you something. Raila Odinga is very richest in this Kenya. Kwa nyumba yake ako na friji 5. Anunui chakula. Yeye akitaka kukula chakula inatolewa kwa friji. Wewe uliona friji mwisho lini?
Nikuletee yangu hapa. Nikuletee.
Ulikula chakula ya friji mwisho lini?
Nikuletee. Nikuletee.
Mr. Speaker, sisi kama
Sawa. Sawa. Mimi
wananchi lazima tuongee behind wananchi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Usipige siasa kufurahisha Raila Odinga social media. Piga siasa ukijua leo Raila Odinga akiondoka, nani atakuwa kwa hiyo pengo? Baba anaenda AU. Utakuwa unasifu baba AU. Nani anakujua AU wewe? Nani anakujua?
Wacha Kenya tu. Wacha apige kwanza.
Mr. Speaker, nikimalizia, nataka nimalizie kwa mambo ya Babu Owino. Babu Owino ni mwanaume. Tim Wanyonyi pia ni mwanaume. Unajua huwezi linganisha Embakasi na pale penye nini Westland. Westland imebeba wadosi.
Mabola tu.
Sewage ikifungana mdosi analipa mtu anakuja kufungua, ngoje MP. Hawezi ngoje MP. Barabara ikiharibika wanachanga pesa wanatengeneza. Kwa sababu wadosi wanajipenda sana. Huwezi linganisha pale kwa Tim Wanyonyi na Embakasi. Embakasi wale watu wanakaa ni mahasola. Babu Owino anapeana basari mpaka watu wa Mejja Donk. Anavuka constituency anapeana zaidi nyingine. Usiniambie ati Babu Owino akisimama na Tim Wanyonyi ati Tim Wanyonyi anaweka chini Babu Owino. Tim Wanyonyi ni Mluya mwenzangu. Hiyo ni ndoto ya mchana, usiku na giza, ama usiku na mchana. Babu Owino akisimama governor Nairobi, mimi nawashua 100% Babu Owino direct. Mr. Speaker, can you give me a time to speak about Jim Wanjigi?